Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana. Mimi naitwa Shadi Romi. Nachokusihi uendelee kusubscribe, lakini bado una nafasi pia ya kucomment, kutoa ushauri na kusema chochote ambacho unahisi kitakuwa kinajenga. Moja kati ya story ambayo sasa hivi ipo inazungumzwa sana na ipo katika midomoni mwa watu wengi sana ni habari ambayo inamuhusu Jonijoo ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi Media, lakini sasa hivi pia yupo EFM na watu wengi sana wamekuwa wanajaji kwa nini katoka Usafini. Sasa hivi nataka nikwambie kitu gani ambacho kilimfanya yeye atoke Usafini, na hiki kitu inawezekana kikawa ni kweli au kikawa si kweli, kulikuwa na watu wengi wanakizungumza hiki kitu, na wale watu ambao wanasema wao ndo wanaweza kufungua kodi watoto wa mjini kule kipande cha Instagram wanaongelea ili swala. Lakini pia nikwambie tu Jonijoo alikuwa mtangazaji wa Wasafi Media akiwa katika kipindi cha The Block 89 ambayo kilikuwa pale kinaruka Wasafi FM, lakini pia kuna kipindi ambacho kipo Wasafi TV ambacho kinaitwa The Bartender, na kilikuwa ni kipindi pendwa na watu, na watu walikuwa wanasema da, bonge moja la kipindi. Hivi yupo EFM na akatambulishwa rasmi kabisa na manager au nasema mkurugenzi mwenyewe wa EFM Majizo. Sasa alipotambulishwa akatambulishwa kwa staili yake. Kama unaweza kuvuta picha Wasafi Festival 2018, wasanii walivyokatambulishwa, walitambulishwa na kama staili ambayo yeye katambulisha EFM. Nakukumbusha tu Wasafi Festival 2018, wasanii wale ambao walikuwa wanazunguka katika Wasafi Festival waliwekwa gerezani, alafu kama wakawa wanaitwa mmoja mmoja. Sasa na hivi ndivyo ametambulishwa yeye. Wasafi walikuwa wanamaanisha kwamba sanaa imezaliwa upya, wakiamini kwamba lilikuwa tamasha kubwa ambalo linaitwa Fiesta, na Fiesta lilikuwa linaonyesha wasanii wape fedha nyingi, awape fedha za kutosha ukilinganisha na kazi ambayo wanaifanya. Wakaonyesha kwamba walifungwa kule, wanaitwa mmoja mmoja, wametoka kifungoni. Sasa tukizingatia na yeye katoka, alafu anatambulishwa kama alikuwa gerezani, analetwa sasa maisha halisi ya watu. Kwa hiyo katoka gerezani, kwa hiyo inaonyesha kwamba na yeye pia alikuwa alipwi vizuri. Kama mtu ambaye utakuwa na logic na unaweza kupambanua mambo, ndiyo staili ile ile ambayo Jonijoo katambulishwa EFM. Sasa unaona mambo yalivyo? Sawa. Lakini pia kutokana na maneno mengi ya watoto wa mjini na kule Instagram, inasemekana kwamba Jonijoo katoka Wasafi TV, Wasafi Media kwa sababu alikuwa alipwi vizuri, na watu wengi sana wanasema kwamba Jonijoo alikuwa ameahidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz, lakini bado vile vitu hakutimiziwa, ndio maana yeye akaamua atoke. Lakini wapo wengine ambao wanasema kwamba wameshindwa kubalance vipindi kwa sababu kuna jamaa ambaye anaitwa Real Om, the King of Interviews Tanzania, na watu wengi mnajua kwamba huyu ni mtangazaji professional sana Tanzania na mtangazaji pia ambaye kapata tuzo kubwa Afrika. Kama unaweza kufuatilia vizuri katika tasnia ya habari Tanzania, katika hawa jamaa ambao wanafanya entertainment, jamaa yuko vizuri sana kwa sababu ukisikiliza interview zake, of course ana kila haki ya kujiita the king of interviews. Sasa Jonijoo yupo pale Wasafi, lakini pia Lil Ommy yupo pale Wasafi. Kulikuwa na kipindi ambacho kinaitwa Block 89, lakini pia kuna kipindi sasa hivi ambacho kinaitwa The Switch. Hivi vipindi vyote vya entertainment. Na Block 89 imekufa na watu hatujui kwamba kwa nini kimekufa. Sasa watu wanalinganisha, wanasema kwamba hao wote Wasafi wameshinda kubalance watu hao wote wawili kuwepo pale kwa sababu wote wanafanya entertainment na wote wanafanya content za aina moja. Wakasema wameshindwa ku compete na Clouds kwa sababu Clouds kuna watu kama akina Remedy, sawa, kuna watu akina Perfect Crispin, kuna watu akina Bidazani, kuna watu pia kama akina Mchomvu. Hao wote wanafanya entertainment lakini wapo katika kipindi kimoja ambacho kinaitwa Double XL na wanafanya vizuri kabisa. Kwa nini sasa Wasafi walishindwa hao wote kuwaweka pale? Na wapo wengine ambao wanasema kwamba Wasafi hawalipi vizuri, wanaolipwa vizuri ni wale watu ambao wanachukuliwa. Tuachane na hayo mambo, tuende katika Jonijoo pamoja na Diamond Platnumz na EFM. Kama unakumbuka, Maulid Baraka wa Kitenge alikuwa pale EFM na akatolewa na Diamond Platnumz, wakamchukua pia wakamleta Usafini. Na baada ya kumleta Usafini Maulid Baraka Kitenge anafanya vizuri kama kawaida yake. Huyu jamaa mimi nasema kwamba hawezi kuharibu, na tangu nipo mdogo nilikuwa namfuatilia vizuri kabisa na kwa ukaribu kabisa. Ni moja ya inspiration ya watu wengi, na mimi ni inspiration wangu kwa sababu anafanya vitu vizuri. Lakini wakisema kwamba Majizo na yeye kalipiza, kamchukua mtu ambaye anapendwa na vijana. Ukifuatilia Real Ommy kiupande wake anafanya vizuri, lakini Jonijoo ana viswaga fulani hivi, yani ana vitu vingi, lakini anafanya viswaga fulani ambavyo vinavutia watu na vimaneno maneno fulani hivi. Kwa hiyo na yeye watu wanasema kwamba akalipiza, akamchukua na yeye, yani piga ni kupige. Lakini baada ya kupigiwa simu Majizo akasema kwamba Majizo umelipiza, akasema hamna, kama kulipiza ingebidi tu mimi pale pale aliponipiga na mimi nimpige, lakini kwamba da hapa kuna kavitu ambavyo vinaendelea endelea. So according to maneno ya watu huko Instagram wanasema kwamba Jonijoo katoka kwa sababu maslahi, kitu cha kwanza. Cha pili wanasema kwamba katoka kwa sababu Real Ommy kaajiriwa pale, anaona kwamba da, mbona jamaa kwamba anachukua nafasi yangu. Lakini kingine unasema kwamba aliahidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz, lakini vile vitu havijatimia. Sa mimi nitajiuliza sasa, yule jamaa ambayo alikuwa anafanya naye Prime Block 89 na yule dada inakuwaje, itakuwaje sasa? Yule jamaa ambaye anaitwa Mtu Makini na yule dada itakuwaje? Wala watafanya kipindi gani? Mpaka sasa hivi hatujui mimi na wewe Direm, lakini Real Ommy yupo pale kwenye The Switch, lakini pia Jonijoo katoka rasmi kabisa, na style ambayo ikatambulishwa naye ndo ile ile style ambayo walitambulisha kipindi cha Wasafi Festival 2018 kwa mara ya kwanza kabisa. Wanasema sanaa imezaliwa mpya, watu wanatoka vifungoni, na yeye pia alikuwa kifungoni. Sasa si umeona vitu hapa, vitu vinavyoendelea, vinaendelea vitu kama hivyo hapo, lakini wewe pia unayo nafasi ya kutuambia kwamba nini ambacho unakihisi mpaka sasa hivi mpaka Jonijoo katoka Wasafi Media na kaenda EFM na hajatimiza hata miaka miwili, kama unaamini kwamba huyu jamaa aliingia kipindi kile cha 2018 media, yani ipo ipo ndio imeanza anza hivi kaingia, lakini mpaka sasa hivi hata miaka miwili kamili hajatimiza. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ule mkataba ulikuwa mkataba wa mwaka mmoja na siku kadhaa. Haiwezi kaingia akilini na mtu ambaye mwajiri aweza akakusainisha mkataba wa kipindi hicho, kwa sababu anataka wewe utumike kama product ambayo itazalisha sana katika kampuni yake. Na wataalamu wanasema kwamba ni mkataba, hauwezi mtu kumfanyia mkataba kama kwenye media mkataba mwaka mmoja na kitu, no, kwa sababu watangazaji ni product ambao kila siku wana vitu vipya na kila siku wanaendelea kufanya kazi ili kuzalisha zaidi. Kwa hiyo sasa hatujui mkataba, swala la mkataba uongo, itakuwa amevunja mkataba, na kama unaweza kusema kuwa na mkataba pale, haiwezekani vitu kama hivyo, kwa sababu tunaamini katika media vitu vinakuwa professional zaidi. So una wakati wa kuniandikia hapo chini, kuniandikia na kunijulisha kwamba wewe unahisi kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Jonijoo ametoka, lakini mimi nimekwambia kwamba hivyo vitu ambavyo nimefanyia research na nimegundua kwamba vipo. Mimi naitwa Shadi Romi, karibu sana. Hii inaitwa The Title. Oh, unaweza ukashare na wana, lakini pia usahau kusubscribe, lakini kama umesha subscribe asante sana. Mimi na sign out.